Kwetu sisi kuja kwenu kuna maana kubwa sana. Ni sana watu wanapokuja kwenye duka lako alafu duka lingine unaona watu hawaingii. Ungekuwa unajaribu kuwaangalia kwa mbali wale watu wawili, yani yule ambaye duka lake watu wanaingia na ambaye hawaingii, sura zao tu ukiziangalia hivi, yaani unaweza ukaona kabisa kwamba yule ambako watu hawaingii kwa kweli hali inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo nyinyi kuja kwetu sisi tunajisikia vizuri sana, kwa sababu mngeweza mkaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru kwa sababu mmetuamini, mkaona kabisa mkija hapa mnaweza mkapata kile ambacho kitawasaidia na kitasaidia taifa kwa ujumla. Na naamini kabisa labda kama hawa wakufunzi, kama hawa wafanyakazi wetu, kama wamegeuka katika wiki hili tu moja hili ambalo mlikuwa mnapata haya mafunzo, kama wamegeuka hivyo, ambayo itakuwa ni bahati mbaya sana, basi watakuwa wamekoroga koroga sana kwenye haya mafunzo. Lakini huwa nawaamini, huwa mara nyingi wanakuwa makini. Ndio maana anasema kwa wiki hili naamini walikuwa makini pia, sababu hawana tabia ya kubadilika badilika. Leo makini, kesho sio makini, kesho kutwa makini. Hapana, huwa wanajitahidi kuwa makini. Na kwa sababu, kwa nini wanakuwa makini namna hiyo? Kwa sababu wanaipenda nchi. Sawa jamani? Unajua nchi hii ni ya kwetu. Wenye kuijenga hii nchi ni sisi wenyewe. Kiwa tuna moyo wa kizalendo wa kuipenda nchi, kila kitu nakifanya kwa ufanisi. Anayefundisha anafundisha kwa ufanisi, mwanafunzi anayesikiliza anasikiliza kwa umakini hasa, yani, unaona? Kwa sababu unakuwa umeinvest muda, umeinvest pesa, lazima uwe makini. Sawa jamani? Kwa hiyo naamini kwamba mmepata huduma ambayo kwa kweli mlikuwa mnaitegemea. Na nyinyi inawezekana hamjajua vizuri umuhimu na unyeti wa haya maeneo ambayo mnayafanyia kazi, haya mafunzo ambayo mnayapata. Hamjajua vizuri nafikiri, kwa sababu mko huko mnaweza msione sana kama mnafanya kitu ambacho ni nyeti. Swala lolote linalohusu afya ni swala nyeti sana, kwa sababu wanadamu wote afya ikiyumba hakuna kinachofanyika. Hata kama ni msomi wa aina gani, sijui ni profesa la wapi, yani afya ikiyumba hamna kitu. Kwa hiyo ukiwa wewe huko kwenye unashughulika na kitengo ambacho kinakuwa nyeti namna hiyo, yani ujue kwamba uko kwenye eneo ambalo kwa kweli unahitajika kupita kiasi. Najua unaweza kusema kila mtu anahitajika, lakini tunazidiana. Daktari asipokuwepo, yani shida yake ni inaona, sio mwalimu kama hajaja kazini, shida yake na unafuu kidogo kuliko kama daktari hajaja. Lakini daktari asipokuja anaweza kukuta mgonjwa kafa yani siku hiyo. Lakini mwalimu anasema, mwalimu itabidi kesho fidie ile ambayo ilikuwa jana ilikuwa haupo. Kwa hiyo nataka nisisitize kwamba kwa kweli eneo lenu hili mnalo ambalo ndio mpo ni nyeti sana. Na maana yake ni kwamba sasa hata yale ambayo mmejifunza ni muhimu sana sana mkayatilia nini maanani. Itakuwa ni tabia ya ajabu sana. Umejifunza hapa vizuri, umepata lafu, ukitoka tu baada ya hapo yani hufanyii kazi chochote, ni kama vile umesahau kila kitu, utakuwa hujatenda haki yani. Wewe unatakiwa kuwa ndio mbobezi. Mwingine anasema kwamba jamani, yani mbobezi wiki moja. Ndio mbobezi. Kwa sababu hapo ulipofika wengi sana hawajafika. Na wewe ukijiongeza siku nyingine, unajua tunapo hii si ni mwanzo jamani. Hii ni mwanzo tu, yani hii ni mwanzo tu. Lakini mipango ya kuendelea kufanya shughuli kama hii itafanya nini? Itaendelea. DIT itaendelea. Inaweza kufika mahala tukawa tuna maeneo yameshakuwa mengi. Sasa tunasema jamani, sasa naona mikoa kama minne mitano sasa wote wanahitaji huduma hii. Wale wanafunzi wetu wale, unaona? Hiyo mnakuwa tayari ndio wataalamu sasa kusaidiana na sisi. Unaona? Ndio maana anasema ulichojifunza hiki hakikisha unakitunza vizuri. Nenda tena ukatulie, jaribu tena kufuatilia fuatilia na kujaribu kufanya ili uwe vizuri. Hata siku hiyo anaposema bwana huyu sasa tuna mtaalamu wetu atakuwa anasaidiana na huyu hapa.
Sio umeshasahau kila kitu alafu unazubazubaa tu pale unasema huyu amemweka tu hamna kitu. Kwa hiyo naomba ujihesabu kwamba wewe hapo ulipo ni mtaalamu ambaye utakuwa ni tegemeo sana kwa mipango mingine ya mafunzo katika nchi hii kwa mambo yanayohusiana na mambo ya biomedical. Alafu nimeambiwa mlikuwa mnajifunza mpaka mambo ya telemedicine au huko hamkugusa? Okay. Sasa hiyo ndio habari ya mjini siku hizi. Yaani haya ndio mambo ya sasa. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kujifunza mambo kama hayo, kama account ilikuwa imelalalala sana, unaanza kuishtua shtua kidogo, kwa sababu huko mbele unaweza kukuta kweli uko kwenye mkondo ambao ndio wenyewe. Kwa hiyo naomba hayo mambo myazingatie sana. Wenzetu huko nje ndio hivyo walishafika mbali, sasa na sisi ndio zamu yetu. Na nyinyi ndio tunawategemea. Unaona? Nyinyi ndio nchi inakuwa inawategemea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnasaidia katika kufika huko. X-ray mpaka usafiri, unasafiri mtu anaumwa, ukigusa sehemu yote unayogusa analalamika. Kila unapogusa analalamika. Sasa ubebe kutoka na mikoani huko mpaka unakuja naye hapa unasema sasa X-ray ipigwe hapa. Huko tulishatoka. Kule kule alipo vipimo vinafanyika, zinatuma tu data hapo, daktari hebu angalia angalia hapo tufanyeje, na nani anapeleka kule. Sasa huko ndio tunakoenda huko ambako nyinyi sasa mmejifunza hayo. Nawapa tu, nataka niwape hamasa, yani hicho ambacho mmekipata mkitendee haki.
Naamini kila mtu ana kile ambacho amekipata katika hii course, ambacho course ilikuwa fupi, though kuna mengi ambayo tumejifunza, kuna mengi ambayo course imetusaidia, imetufungua. I believe sisi wengi tulikuwa tunahitaji tupate mengi zaidi, ila hatujayapata, though hii course imetufungua kwa machache, and I believe tutazidi kupata assistance from our leaders ili tuendelee kupata ile knowledge ambayo itatusaidia huko nje katika makazi yetu. Na yeah, all in all, I would like to thank you everyone.